Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno na klabu ya Liverpool Diogo Jota amefariki dunia. Ni moja kati ya taarifa za huzuni zaidi. Aliyekuwa mchezaji mshambuliaji wa klabu ya Liverpool pamoja na timu ya taifa ya Ureno ama Portugal, Diogo Jota ameweza kufariki dunia. Ni taarifa za kusikitisha, ameweza kufariki dunia siku 5 mara baada tu ya kuweza kufunga ndoa. Ikumbukwe Diogo Jota aliweza kufunga ndoa siku 5 zilizopita, na siku 5 mbeleni akaweza kupata ajali mbaya ya gari kama unavyoliona hapo, alilopelekea kuweza kupoteza kabisa maisha. Taarifa hizo zimethibitishwa na chombo cha habari kikubwa pale nchini Uingereza. Lakini Diogo Jota alipata ajali akiwa na kaka yake ambaye anafahamika kwa jina la Andrew Silva. Hakika msiba huu umekuwa msiba mzito kwa wapenzi wa soka, kwa sababu wanaelewa na wanaheshimu umahiri wa Diogo Jota kwenye dimba la mpira. Sisi sote tumeumia sana kama familia ya mpira. Lakini usiache kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Bongo Complex kwa habari za michezo pamoja na burudani. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Diogo Jota, tutakukumbuka milele daima. Sisi ni soka na soka ni wewe. Kupitia soka tuliamini kipaji chako na leo umeondoka. RIP Maestro, fundi wa mpira Diogo Jota. Tutakuita Diego Armando Jota, moja kati ya majina ya soka nguli kweli kweli. Tunamkumbuka Diego Maradona na leo tutamkumbuka daima Diogo Jota, fundi wa mpira. Umetuacha mapema kweli kweli. Washabiki wa soka tuliamini kupitia wewe, nawe haukutuangusha daima. Hatutosahau makombe kadha wa kadha ndani ya Liverpool ukiwa na Sadio Mane pamoja na Mohamed Salah, lakini chini ya kocha Klopp uliweza kufanya makubwa ndani ya Liverpool. Daima tutakukumbuka na kukuenzi Diogo Jota.